Yes. Kwa mara nyingine tena, naomba kwanza niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba nasema kazi iendelee. Si mwingine ni Dalali Hakwea Hakwea ambaye anasumbua katika mitandao ya kijamii. Ukienda pale TikTok unamkuta Dalali Hakwea anamiliki akaunti mbili. Ukienda pale YouTube kuna chaneli mbili, nenda ka subscribe pale Dalali jina Hakwea Hakwea. Instagram jina Dalali Hakwea Hakwea. Facebook akaunti za kutosha, jina ni moja, Dalali Hakwea Hakwea. Niko Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo la Mbagala. E bana, leo naongea nikiwa maeneo fulani hivi wanaita mtaa wa Pemba. Mtaa wa Pemba unapatikana Kisewe. Kisewe nazungumzia kwamba ni Mbande, kwamba ukiwacha uwanja wa Azam Complex unasogea mbele hapo unakutana na soko kuu ambalo kwamba bidhaa zote zinapatikana kwa sasa. Kwamba kuja kwenye nyumba kuna mwendo wa dakika 3, ina maana nazungumzia kutoka main road kubwa kuja kwenye nyumba kuna dakika 3 au dakika 4. Hii nyumba ina kiwanja inamiliki kiwanja chenye futi 50 kwa futi 60 ambao tunasema kama ni kama 25 hivi kwa 23. Nyumba ndio hii hapa bana, ina mitaa miwili, ina mtaa mmoja huku, una mtaa mwingine ndio ule kule niko Pakindinga. Bana, nyumba hii hapa inatakiwa shilingi milioni 40 pesa za Kitanzania, shilingi milioni 40 pesa za Kitanzania. Service charge ya kuoneshwa nyumba ya survey ni shilingi 30,000 tu, ambayo kuonana na mimi kukuchukua kukuleta kwenye mjengo huu hapa gharama yake ni shilingi 30,000 tu. Yeah, sio kwamba unasema unafunga safari unakuja unamsumbua Dalali Hakwea Hakwea. Ukifunga safari una shilingi 30,000 ambayo kwa ajili ya mafuta na kwa ajili ya service charge. Niko mazingira ya nje na kuzunguka napata kukuonesha mjengo, kisha baadaye tunaelekea ndani. Nyumba inamiliki vyumba vinne vya kulala. Chumba kimoja ni master, ina nafasi ya kujenga fence nyumba yote, ina nafasi ya kujenga kama fremu mbili kwa ajili ya biashara. Nyumba ndio hapa mdau wangu. Na ndo mazingira yetu kama yanavyoonekana. Nyumba tunaongelea ni nyumba hiyo hapo hiyo. Anayeongea si mwingine ni dalali wako Hakwea Hakwea. Nenda TikTok, nenda Facebook, nenda YouTube, nenda katika mitandao yote unayojua wewe kwamba napatikana. Nazunguka mazingira nje kisha baadaye tunakwenda ndani. Aisee, napatikana kwa namba za simu ambao ni mtandao wa Tigo ni 0713 96 62 96. TTCL ni 0737 61 43 71. Ukienda pale Voda kuna namba ambayo ni 0765 50 70 40. Airtel ni 0787 96 62 96. Nyumba ndio hapo. Unaangalia mazingira ya nje kisha baadaye tunakwenda zetu ndani. E bana, msogea kidogo hapo. Sasa tutaona mtumie nyota yangu tena. Bana, nimekuona kwenye kitu fulani bana, hem tuondoke bana. Nyumba hiyo hapo hiyo. Kama inavyoonekana umeme umeshawaka, finishing fulani hivi zimeshaanza kumalizika. Mambo yalobakia ni vio vio kuongeza urembo unaotaka wewe. Lakini kwa hapo tu ilipo mimi tunasema kwamba nyumba imeisha. Nyumba ndio hiyo hapo, nafasi yake yote inavyoonekana, yoyote hiyo, nafasi yote hiyo. Nyumba ndio hiyo hapo bana. Nyumba itakuwa milioni 40. Mazungumzo mezani, lakini kwa bei ya elekezi shilingi milioni 40. Nyumba ndio hapa mdau wangu. Mazingira yako poa kabisa, mazingira safi, majirani kama unavyoona hivyo. Nafasi inakuja mpaka hapa. Hii ndio nafasi yake yote mdau wangu. Nafasi inakuja mpaka hapa, nafasi hiyo hapo hiyo. Mazingira mazuri kabisa. Hao ndo kama majirani unavyoona, majirani wako bia yetu. Sio kwamba nyumba iko Swahilini, hapana, nyumba iko katika mazingira mazuri. Na hata ukitaka kuangalia uhalisia wa maji, imenyesha mvua leo na maji yanapita yanaondoka. Twenze tu ndani ukapate kuona mazingira halisi. Hii hapa hii kama inavyoonekana mda wangu, nyumba hii hapa hii, shimo lake la choo hilo hapo, eneo lake lote hili, lote eneo lake lote Lote eneo lake. Naingia uani sasa mdau wangu. Hili hapa ni jiko letu. Hili ni jiko. Kama utageza store utajua wewe. Hichi huku ni chumba chetu cha kwanza hichi hapa. Kiko safi tu, sitoingia. Naingia ndani.
Huku anavaa huku.
Okay, sawa. Kuna chumba cha pili hichi hapa. Chumba cha tatu hichi hapa. Chumba cha nne. Hii hapa ni store vile. Store nyingineyo hapo kwa utajua nini cha kufanya. Mazingira ya nyumba yetu, nyumba imeisha kabisa kama unavyoonekana juu. Juu kuko hivyo. Hii hapa ni sitting room yetu. Sitting room kubwa kabisa kama inavyoonekana mdau wangu. Dining ndio ile pale ile. Kizungumzia nyumba imeisha, nyumba imeisha, yani mazingira yalobakia ni machache sana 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 sana. Kutana na dalali wako Hakwea Hakwea, nikulete kwenye nyumba, ukutane na mwenye mali, mkae chini mfanye mazungumzo. Hili ni bonge la jumba, jumba ya maana kabisa, nyumba ya maana. Si mwingine naongea ni dalali Hakwea Hakwea. Naomba nikutakie mchana mwema. Mungu akubariki sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. One love, goodbye. Naomba niwatakie mchana mwema. Kwaherini, kazi njema.